Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tutaenda kuangalia kwa habari ya kuikomboa hatima yako. Tutaangalia maisha ya Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Tunaona ya kwamba mara baada ya Yesu kuzaliwa, mamajusi walipokuja kumtazama walipita kwa mtawala wa mahali pale ambapo Yesu alikuwa akiishi, na walipofika wakamweleza kwa habari ya kuzaliwa kwa mfalme wa Yahudi, ambapo ndio Yesu mwenyewe. Na tukaona ghafla uharibifu unaanza kuingia kutafuta kuiondoa hatima ya yule mtoto ambaye ndio Yesu. Na tunajua kabisa kwamba hatima ya Yesu ni kubwa ya ukombozi wa ulimwengu ambao hata sasa sisi ni wanufaika, lakini iliwindwa hiyo hatima na kutaka kuondolewa. Mwanadamu awaye yote aliyezaliwa amebeba hatima ya Mungu, na mara zote shetani anapambana na ile hatima isitokee, anapindisha hatima za wengi hata waweze kuishi katika dunia, lakini wasiishi katika hatima zao. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Biblia inasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale majusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akililia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hata alipofika Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda kakaa katika mji uitwayo Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na nabii, ataitwa Mnazarayo, ataitwa Mnazarayo. Tunaona hapa anatajwa Herode, lakini tukiangalia katika ulimwengu wa roho, Herode alikuwa akitumika tu, lakini ajenda hiyo ilikuwa ni ya shetani mwenyewe, kwamba anajua mtoto aliyezaliwa amebeba ukombozi wa wanadamu. Kwa hiyo kilichokuwa kinawindwa sio mtoto, kilichokuwa kinawindwa ni ile hatima ambayo yule mtoto ameibeba. Na tunaona Mungu alikuwa akiendelea kusema na Yusufu na alikuwa akiendelea kumpa maelekezo. Mungu hakukaa kimya juu ya ile hatima ambayo yule mtoto alikuwa ameibeba, na akawa anaenda anampa maelekezo kwa njia ya ndoto, akimtahadharisha na kumpa maelekezo ya kumkimbiza mtoto hapa na pale ili kuokoa ile hatima iliyobebwa na ule mtoto. Tunaona watoto wengi walikufa, waliuliwa watoto wa miaka 2 na kushuka chini, lakini aliyekuwa akitafutwa ni yule mtoto aliyebeba hatima. Kwa hiyo tunaona kabisa katika ulimwengu wa roho, shetani hajawahi kuwa na vita na mtu, bali ana vita na ile hatima. Na ndio maana shetani hana shida na mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hampendi Mungu, mtu ambaye anaendelea kufanya maisha ya dhambi na kuishi maisha yake yeye shetani. Shetani hajawahi kumpinga mtu wa namna hiyo, kwa sababu hana hatima ambayo inaenda kumwathiri yeye. Lakini yule mtu atakapoanza kurejesha hatima, kwa sababu wale watu wote ambao wanaishi maisha ya uharibifu, hatima zao tayari zimeshatekwa. Kile tu kipindi unaanza kuokoka, na ndio maana watu wengi wanasema nilipookoka vita ikaanza, ndugu zangu wakaanza kunipa shida, majirani wakaanza kunizomea, watu wakaniita sina akili. Vyote vile ni kukatisha tamaa ili usielekea ile hatima ambayo Mungu ameikusudia. Lakini tunaona shetani huwa anainua watu mbalimbali kama vile Herode alivyoinuliwa, na huku sisi katika ulimwengu wa leo shetani anainua watu wengi sana kuharibu hatima. Kuna watu wengine ambao watakuja kwako, watakukatisha tamaa utakaposema unataka kufanya kitu fulani. Wale wote wanataka kuharibu ile hatima. Kuna wengine watakaopigana na kazi unayoifanya, wengine watapigana na mradi ulioanzisha, imradi tu kuharibu ile hatima. Wengine watapigana na utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Shetani ataleta uharibifu, mwingine unakuvaa wewe, mwingine anawatumia watu. Kuna vitu vingine ambavyo shetani anavitumia, lakini kuna namna shetani anaweza kaiweka hali ndani yako itakayoanza kupigana na hatima. Unajikuta kuna mambo fulani ni mzito kufanya kweli kweli, lakini mambo yasiyobeba hatima unayafanya kwa wepesi. Ujue kabisa kuna vita katika hatima. Na tunapoenda kukomboa hatima, maombi haya yamelenga kumsaidia mtu mmoja ambaye hatima yake imeshikiliwa, lakini pia kurejesha hatima zilizoibiwa tayari. Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anaishi lakini anajikuta yupo nje ya hatima. Kuna mambo yanaweza akainuka tu, shetani akaweka magonjwa, ukajikuta haufanyi mambo ambayo Mungu amekusudia kwa hatima ambayo amekusudia kwako, lakini unajikuta unafanya tu vitu vingine ambavyo muda mwingine shetani anaweka uzito ndani yako, anaweka upotofu wa kufanya vitu ambavyo sio hatima yako. Muda mwingine unajikuta we Mungu amekupangia we mtu fulani, lakini shetani amekuridhisha ufanye kazi fulani, ufanye biashara, wakati Mungu anataka uwe mtumishi. Muda mwingine unashangaa unafanya, umeajiliwa, lakini Mungu anataka uwe na kampuni yako, akuinue kwa njia fulani, shetani anakudanganya. Ndio mimi nakutana na haya mambo kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amenipa ya kutumika. Unakuta mtu mwingine anakuja anaomba kazi, mtumishi wa Mungu, naomba tuombe pamoja kwa ajili ya kazi. Lakini ukiangalia unasema mbona wewe hatima yako sio kuajiriwa? Unajua kuna vitu ambavyo ni mpito, unapita kwa ajili ya kuelekea hatima, lakini unaona hapana, huyu mtu hata hahitaji kupita sehemu. Wakati huu umeamriwa kwa yeye kuielekea hatima yake. Hakuna mahali anapopumzishwa kwa ajili ya kusubiria hatima ikomae. Tunaona kina Gideon walipumzishwa mahali, akawa anapepeta ngano chini ya mwaloni. Halafu baada ya hapo alipoambiwa hatima yake anashangaa, kama vile ambavyo wewe unaweza kuwa unashangaa, hivi kweli mimi hatima yangu ni hii? Lakini kuna mwingine anaishi nje ya hatima, haielewi hatima yake, haijui. Ni mpaka Roho wa Bwana ama neema ya Mungu ije msaidie kujua hatima yake. Ndio tunaona kina Yeremia wanakataa kabisa, wanasema hapana, mimi ni mtoto mdogo, haya mambo mimi siyawezi. Akwambia hapana, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka tumboni mwa mama yako nalikujua. Anaambiwa Yeremia kwamba ipo hatima ambayo mimi Mungu niliiweka kwako. Hautembei kwenye akili zako, unatembea kwenye hatima ambayo mimi nimeikusudia. Na ndio maana unakuta pale ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema neno la Bwana linijia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hiyo ndio hatima ya Yeremia. Haijalishi atafanya vitu gani, atafanya kile, lakini ipo hatima. Ndio kitu ambacho tunakiombea siku ya leo. Na unaweza ukakuta ukawa haujui hatima yako, ama ukawa unapigana au kuipinga hatima yako, ama kuishi maisha ya nje ya hatima.
Na utaanza kuona kabisa kwamba hata Yeremia mwenyewe alijitetea. Ukisoma ule mstari wa 6 anasema, ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia na kusema, Yeremia, waona nini? Akasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwamba baada ya Mungu kunyosha mkono wake kwa Yeremia, kitu ambacho nitamwomba Bwana wakati huu anyoshe mkono wake kwako. Aliponyosha mkono kwa Yeremia, Yeremia akakaa sawa, akaanza kuona sawasawa, akaanza kuona hatima. Ndio maana Mungu akasema, umeona vyema, sasa natazama kulitimiza neno langu kwenye kile ulichokiona. Namtamania sana Mungu asubuhi ya leo, kipindi hiki ambacho Mungu anaenda kukuhudumia, ukaione hatima yako leo. Kabla ya Mungu hajaanza kuikomboa hatima, uijue tu kwamba hatima inapigwa kwa vita kubwa, akuonyeshe hatima yako na kuilinda. Ndio maombi yetu wakati huu. Nataka twende mbele za Bwana tukamwombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Unasema nasi kila siku, asubuhi, mchana na jioni, unatufundisha kwa habari ya ufalme. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya hatima ambayo umeiweka kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu. Ipo hatima ambayo umeitengeneza wewe Mungu, kabla haujamuumba katika tumbo la mama yake ulimjua, ukamuweka kuwa na hatima njema uliyokusudia. E Bwana, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, ile hatima iliyopotea ikarejeshwe katika jina la Yesu. Yale mambo yaliyojiinua, tabia zilizojiinua zinazopambana na ile hatima, ukaziondoe hizo tabia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mawazo yaliyojiinua yanayopambana na hatima, ukayaondoe mawazo yale katika jina la Yesu, na hatimaye umpeleke mtoto wako huyu katika ile hatima uliyoikusudia, katika bandari uliyoikusudia. E Bwana, ninaomba rehema zako Mungu uliye hai katika jina la Yesu. Nguvu zako zitembee na kugeuza moyo wa mtoto wako huyu kuielekea hatima yake. E Bwana, ukamwondoe mahali ambapo hata kama ni pazuri, lakini si hatima yako, anaenda kinyume na ratiba za hatima ambayo Mungu umeiweka ndani yake. Baba, ninaomba nguvu zako na mafuta yako yakamvute na kumpeleka katika njia iliyokusudia katika hatima yake. Ninaomba Bwana upako wako, ule upako wako, ile nguvu yako ya kuwaleta watu wako katika hatima zao ikadhihirike ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Kile kitu ulichokiweka ndani yake, ile hali uliyoiweka ndani yake kwa ajili ya kuielekea hatima, ukaiamshe tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwanakondoo. Baba, ninaomba neema yako idhihirike, ninaomba nguvu zako zithibitike, ninaomba hatima ya mtoto wako huyu, ninaita ukombozi wa hatima yake leo. Mahali Lusifa na malaika zake wameishikilia hatima, ninaita nguvu zako na nguvu yako ikakomboa ile hatima. Ninaita moto wako katika jina la Yesu, ninaita moto wa ukombozi, ukombozi katika ile hatima ambayo Mungu umeikusudia. Hakutakuwa na uzito wa kufanya mambo yaliyobeba hatima yake, hakutakuwa na mambo ya giza yatakayozuia hatima yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, asante kwa maana hatima ya mtoto wako huyu inakombolewa. Wakati huu ni wakati wa ukombozi. Mungu uliye hai, unaikomboa hatima ya mtoto wako huyu na kumwonyesha njia impasayo kuienenda katika hatima yake. Giza lote, uchawi wote ulioshikilia hatima, hata kuzuia mipango ya mtoto wako huyu kutimia na hatima yake kushikiliwa, ninaenda kinyume na lile giza.
Ninaenda kinyume na ile mipango, ninaiangusha ile mipango, ninaliangusha lile giza. Ninaita hatima yako Bwana ikasimame ndani ya maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa nguvu zako, asante kwa mafuta yako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na hatima yako sasa imekombolewa, na utamwona Bwana akiendelea kukuhudumia, kukupeleka katika ile njia inayotakiwa kuienenda kwa ajili ya ile hatima yako. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kukaa katika hali ya utayari wa kuhamishwa wakati wowote kuipelekea hatima yako. Unaweza ukajikuta umefukuzwa kazini, usilie, unapelekwa kwenye hatima yako. Unaweza kuona unachokifanya saizi kikapotea, usishangae, unapelekwa kwenye hatima yako. Ukianza kuona msukumo wa kufanya jambo fulani, ujue unapelekwa kwenye hatima yako. Mahali uliposhikiliwa hautashikiliwa tena. Mungu wangu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Ninaona waliowinda hatima yako wakifa kama alivyokufa Herode kwa ajili ya hatima ya Yesu iendelee, kama vile ambavyo alikimbizwa Yesu, na ndivyo utakavyokimbizwa wewe mahali fulani kuipelekea hatima yako. Basi unaweza ukashika sadaka yako ya kuikomboa hatima yako ukaiachilia kwenye lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na wewe na wakati mwema. Amen.